Miaka hiyo unapotaja Tanga African Sport maana yake ni Yanga, wana vinasaba na Yanga. Simba tangu miaka hiyo umefika mpaka Mgunda anakuwa kocha wa Simba na Coast. Amshasahau watu. Kwa maana yake hapa tumempiga Coast na tumempiga na Simba. Kinani?
Eh.
Kama unawajua tusaidie. Tuwape na fedha kwa sababu amefanya jambo la kizalendo.
Kwani kwenye barua hujaona kama
Sasa mimi sidili na barua. Yaani nadili na wewe mwandishi ambao umewaona. Kwa hiyo barua umeiona? Ile sikia, haujajibu swali. Ile barua ina tarehe?
Haina.
Ina sahihi?
Haina.
Darasa la 4 tunafundisha barua kama ina tarehe na sahihi, maana yake haina sifa barua. Sasa unasemaje ni barua?
Mwalimu, tukirudi kwenye mechi ya leo, zile nyimbo zilizokuwa zinaimbwa awali kwamba maneno matatu GSM ndo zimeamua mechi hii. Kushachafuka huko mitandaoni.
Kwanza kazi anayofanya kubwa GSM katika mpira wa nchi, na inawezekana nyewe waandishi wa habari inatakiwa kila siku muandike kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Amekuja kuokoa mpira wa nchi. Sikiliza mdogo wangu. GSM amefanya GSM na Azam amefanya vitu viwili. Miaka 4 nyuma, inawezekana wewe Ismaili ulikuwa bado uko chuo. Hii kosi walikuwa wacheza na Simba, wanatoka saa 4 Tanga. Mechi saa 10 pale wanapigwa bao 7.
Nane.
8. Au sasa ni watu. Wengine walikuwa kuja kwenye vihoteli sio vigesti, wanazuia. Uongo kweli? Amekuja Azam ameweka mashati matatu kwa ajili ya hizo fedha za wadhamini. Shati la moja hapo amesema fedha ambayo nazitoa kila mwezi, ya kwanza inadili na kwanza inadili na nini? Inadili na kambi. Ya pili inadili na usafiri. Ya tatu inadili na mishahara. Hawa wadhamini wanaokuja wadogo wadogo wa na GSM wanaongezea wale wachezaji, kama kwa wanapata 200,000 wanapata milioni 1. Hizo ndo kazi ambazo zinatakiwa. Hilo la kwanza. Jambo la pili, inawezekana wewe ukawa ni mdogo. Wewe kosi unajua ni wana vinasaba na nani? Simba. Tangu miaka hiyo unapotaja Tanga African Sport maana yake ni Yanga, wana vinasaba na Yanga. Simba tangu miaka hiyo umefika mpaka Mgunda anakuwa kocha wa Simba na Coast. Amshasahau watu. Kwa maana yake hapa tumempiga Coast na tumempiga na Simba. Kwa hiyo ukisikia analalamika maana yake yani tumekula kuku na mayai yake, lazima alalamike.
Sasa mwalimu anasema Coast ya mechi 5 3 nyuma, sio huyu wa leo ambaye ameruhusu goli 2 katika dakika 20.
Sasa si ndio bora Yanga? Yaani unasema kosa ameruhusu dakika 20 bao 3. Si bora Coast bao 3. Simba waruhusu bao 5. Yaani Coast kipindi cha pili ya Simba kipindi cha pili aruhusu ndani ya dakika 20 bao 5. Amsha bao 4, amsha sawa watu. Sasa Coast aruhusu bao 3 dakika 20 na Simba ndani ya dakika 20 kuna bao 5 aruhusu bao 4. Nani bora? Open your eyes. Fungua macho. Usidanganywe. Umeelewa? Watu wamekumbuka 5 5 6 6. Ah, Coast ndio afadhali kwa sababu piga bao 3. Hata wenyewe kwa piga bao 9 ndio maana amekimbia. Oza ni kosa angekuwa kama yani kosa angekuwa kama hao angekimbia. Lakini kosa kwa sababu wanaheshimu sheria za michezo, wanasema mpira lazima uchezwe. Wao wamekimbia. Yaani wao wangetokea Jumamosi huo msiba hiyo gharika ndio wangejua kama wao na kosa nani bora. Sasa wao wanakimbia, alafu nalaumu kosi. Weka timu yako wewe. Kama kosi unaona familia, wewe je? Wewe ndio ubavu wetu. Mbona umekimbia? Na tumefuata mpaka Bunju.